Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana na ukuja kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na juzi nilikuwa nimefundisha kwa habari ya ufunuo, na tukaona katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza kuanzia ile mstari wa 17, tukaona Paulo akiwa gerezani anaandika waraka kwa Waefeso na kuwatia moyo kusema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa uzima awape ninyi Waefeso roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa hiyo ni tulijadili kwa kifupi jinsi ambavyo Paulo aliona katika nyakati ambazo Waefeso walikuwa wakipitia vurugu na michanganyo mbalimbali ya elimu za uongo na mambo mengine. Kikubwa alichokuwa anakihitaji ni ufunuo. Ufunuo. Na ufunuo ukifunuliwa, hawataona vurugu zile, hawataona elimu ya uongo, watamuona Kristo kupitia ule ufunuo ambao umefunuliwa ndani yao. Na pia nataka leo niendeleze hapo kidogo ile nguvu ya ufunuo ndani ya maisha ya mwamini, kwa sababu mwamini lazima aelewe kila kitu ama kanisa limejengwa kwenye nguvu ya ufunuo. Na yamkini unapitia changamoto, unahitaji ufunuo wa kujua katika hiyo changamoto unayopitia unatakiwa ufanye nini. Usipokuwa na ufunuo utabaki unalia. Kunalia kwa sababu gani? Hujafunuliwa. Haujafunuliwa ufanye nini. Je, uombe, ushukuru, au ukemee, au ufunge? Au, yani lazima ufunuliwe. Unajua kuna watu huwa wanakimbia, unakuta ikitokea tu tatizo, hasa mchungaji nimefunga siku 10, mchungaji nimefunga siku 21, mchungaji ninafunga siku 30, 40. Sikiliza, usikimbilie kwenye kufunga kwanza. Mimi mwenyewe ni mfungaji sana na ninapenda kufunga, yaani maisha yangu mengi ni kwenye kufunga, lakini hakikisha unafunga kwa ufunuo, ufunuliwe. Je, kesi yako ni ya kufunga? Je, kesi yako ni ya kuomba? Uombaje juu ya kesi yako? Na hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kinamhitaji mtu awe na roho wa Mungu, kujua kesi yake anafanya nini. Yaani wewe unaweza ukawa una roho ya umaskini hapo, huna kazi, huna hela ya kula. Na mwingine anaweza akawa na roho ya umaskini, hana kazi, hana hela ya kula. Lakini nakuhakikishia hawa watu wawili wanaweza Mungu akafunua namna yao ya kuwahudumia ama namna yao ya kutatua lile tatizo kwa namna tofauti. Mwingine akasema kemea nguvu za giza ambazo zimekamata roho za kichawi, ambazo zimekamata familia, ambazo na yeye zinamkuta hapo, amejikuta ameingia kwenye roho ya umaskini. Mwingine akawa na kesi yake isiwe ni mapepo ya familia, ikawa labda ni tatizo la kutokutoa fungu la 10 na sadaka na kujituma kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kesi ni ile ile, wote wanatembelea roho ya umaskini, lakini namna ya kutatua ikawa ni tofauti. Kwa hiyo unajikuta kanisa linahitaji ufunuo. Ufunuo ni hali ya kujua, hali ya kufunuliwa ufanye nini kwa wakati gani, na ujue unafanya nini. Kwa hiyo hata unapoingia kwenye maombi lazima ufunuliwe. Usiombe kwa mazoea. Wapo watu ambao wenyewe kila kitu akiingia asubuhi ni maombi, mchana maombi, jioni maombi, alafu sasa mbona mchungaji ninaomba sana, mbona sifanikiwi, mbona hali iko pale pale? Je, umefunuliwa uombe namna gani? Kwa hiyo hata namna yako ya kuomba ni lazima ufunuliwe, ujue niombe nini, na ukishajua uombe nini utaambiwa ufanye nini pia. Ninaangalia ile vita jinsi Yehoshafati alipopata shida. Yehoshafati anaona kabisa kwamba kuna vita kubwa mbele yake na inabidi aamke apigane kesho asubuhi, apigane, aingie kwenye vita, na vita ni ngumu sana. Yehoshafati anaiona, na maandiko yanasema, ukisoma kwenye Chronicle, kwenye Nyakati kule, maandiko yanasema ya kwamba Yehoshafati aliamua afunge, aombe, atafute ufunuo kwa Mungu. Kwa hiyo alivyotafuta ufunuo kwa Mungu, akaenda kwa Mungu. Mungu akasema sawa, kwa sababu umetafuta ufunuo, revelation, umetafuta kutaka kujua vita hii uishinde vipi, unataka kupigana kiufunuo zaidi. Sasa sikiliza, hii vita sio yako tena, hii vita ni ya kwangu. Halafu niandalie waimbaji watangulie mbele kesho. Kwa hiyo asubuhi Yehoshafati ameandaa waimbaji, halafu Mungu anaambia watangulie waimbaji waimbe. Halafu waimbaji walivyotangulia wanaimba, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake za dumu hata milele. Wanapiga hatua wanaenda mbele, wanapiga hatua wanaenda mbele. Ghafla wale waliokuwa wakija wanawasogelea lile kundi la Yehoshafati, ghafla wakaanza kuvizia wenyewe, wanapigana wao wenyewe, vita ikageuka kwao, wakaanza Na wao wenyewe kipindi upande wa Shifati huko wanazidi kusogea, wakilisifu na kuliabudu jina la Bwana, wanazidi kusogea. Angalia, hii ni vita ya kiufunuo sana, ya kiufunuo, kwa sababu watu wamezoea vita ni lazima watangulize wanajeshi, watangulize wapiganaji, watangulize watu wenye silaha. Lakini angalia, ufunuo unakuja kwamba watatangulia waimbaji. Kuna vitu lazima kuwe na ufunuo. Usipotembea kwenye ufunuo, ni lazima, kama ni kanisa lazima liwe limepoa sana. Kama ni huduma lazima iwe imepoa sana. Kama ni mwamini huyo ama ni mtumishi ama ni mwamini wa kawaida lazima awe amepoa sana, kwa sababu kila kitu ni lazima kiwe katika ufunuo. Ujue ni kwa namna gani unafanya nini. Mtolee mfano mimi ninavyo deal na ninyi, mko wengi wote nawaombea, kila mtu lazima niombe Mungu anifunulie huyu mtu uombe nini, huyu mtu ufanyeje. Tatizo nakuta ni lile lile ambalo na mtu mwingine limetokea, lakini lazima utafute ufunuo, revelation juu ya huyu mtu. Je, huyu mtu Mungu huyu nifanyeje? Anaambia huyo kemea nguvu za giza, huyo mwelekeze ya kwamba asome maandiko, huyo mwelekeze aombe toba, unajua huyo katenda dhambi. Huyo mwambie atoe sadaka, huyo mwambie atoe mafungu ya 10, huyo mwambie amrudie Mungu. Tatizo ni lile lile, lakini maelekezo juu ya lile tatizo yanatofautiana kutokana na nini? Na ufunuo. Usipokuwa na ufunuo unakuwa kama una kisia kisia, kama vile unaotea otea. Usipokuwa na ufunuo una guess. Na maandiko, hata Yesu mwenyewe aliongelea umuhimu wa ufunuo. Unajua umuhimu wa ufunuo haujaongelewa na Paulo tu pale kwenye kitabu cha Waefeso kwa kanisa la Efeso, bali hata Yesu Kristo aliongelea ufunuo, jinsi ambavyo yeye anajenga kanisa kwenye ufunuo. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 13, Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Halafu wanafunzi wake wakaanza kumjibu wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine mmojawapo wa manabii. Kwa hawa watu walikuwa wanahanyahanya tu kujua hivi, kwa huyu jamaa ameinua kipofu leo, huyu nani huyu? Wanasema huyu atakuwa lazima Yeremia huyu, huyu lazima atakuwa Yeremia huyu. Mwingine anasema hapana, lakini huyu jamaa anavyotenda miujiza na ishara na ajabu, huyu atakuwa Yeremia. Mwingine anasema hapana, hapana, kwa nguvu zinazoendelea ndani yake huyu ni mmoja wa wale manabii. Angalia, wanajaribu kuguess kwamba Yesu ni nani. Kwa wanafunzi wanamjibu Yesu jinsi watu wanavyoguess huko nje kwamba yeye ni nani. Alafu Yesu akawageukia, mstari ule wa 15, akawaambia, nanyi mwasema nini? Mwasema mimi kuwa ni nani? Anataka kuona wao wanasema yeye ni nani. Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri we Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia. Yesu akasema, wewe Simon, mimi nakujua wewe. Petro, nakujua wewe ni mwanafunzi wangu, mimi naelewa ufahamu wako. Wewe huwezi hata siku moja ukanyosha maelezo juu yangu mimi. Wewe lazima kuna kitu kimefunuliwa ndani yako. Lazima, lazima, lazima kuna namna ambavyo Mungu amefungua ndani yako. Kwa tunaona kabisa Yesu anaelewa ya kwamba jibu lilinyoka kwa sababu ya ufunuo. Akasema, damu na nyama havijakufunulia hivi Simoni. Hamna bwana, mimi nakuelewa bwana we Simoni, akili yako haiwezi bwana, hauwezi ukawa na akili ya kujua ya kunyosha sentensi namna hii, bali Baba yangu. Anaendelea amesema, Yesu akamwambia, heri we Simoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikufunulia hivi, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia hivi. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, ama na juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayawezi kufunguka. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kumbe malango ya kuzimu hayawezi kufunguka mbele ya ufunuo. Je, unapitia changamoto ya ndoa? Hivi changamoto yako ya ndoa ufunuo wake ni nini? Malango yamefunguka. Je, yanataka kulishinda kanisa kwenye ishu ya ndoa. Je, ufunuo wake ni nini? Je, ni kulia kama ambavyo mwingine analia asiye na ufunuo? Je, ni kunungunika kama mwingine anavyonungunika asivyokuwa na ufunuo? Hasa mapepo yanaangalia, je, huyu jamaa ana ufunuo? Halafu yanaona ile ndoa imepigwa pale, halafu wewe ukiamka unasema hivi, nataka nikemee roho iliyoingia kwa mume wangu.
Yes, shetani anaanza kujua huyu tayari ana ufunuo wa vita kupigana. Asiye na ufunuo anakuja haioni ile roho iliyoingia kwa mme wake, anamwangalia mme wake. Akija anasema yani unajua siku hizi mme wangu amekuwa shetani kabisa. Yani mme wangu sijui limekuwaje. Yani anamwangalia mume. Mwingine mwenye ufunuo anasema hapana, nataka niombe nifunge. Kuna roho chafu imeingia ndani ya mme wangu. Kuna mapepo yameingia ndani ya mme wangu. Ndio maana amebadilika. Wacha niang'oe yale mapepo ili nimuone yule mme wangu nayemjua. Tayari huyu mtu anaenda kiufunuo. Kwa hiyo unakuta kila kitu lazima ufunuliwe. Upigane vita kwa ufunuo. Mimi sijajua unapitia vita gani, lakini hiyo vita pasipo ufunuo, pasipo kufunuliwa, hiyo vita itakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini vita yenye ufunuo lazima ushindi uko mbele. Ukitaka kutembea kwenye ushindi lazima utembee kwenye ufunuo, kwenye revelation. Ninataka nimwombe Mungu katika jina la Yesu, wiki nzima hii unavyoenda kuianza, ukatembee kwenye ufunuo wa nini cha kufanya, ukatembea kwenye ufunuo kwenye kazi yako, ukatembea kwenye ufunuo kwenye biashara yako, ukatembea kwenye ufunuo kwenye kila jambo unaloligusa, kwenye kazi ya mikono yako, ukapata ufunuo wa nini cha kufanya ili utembee kwenye ushindi usio wa kawaida. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba nami nakupa wewe ufunguo na ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo inamaanisha the key, ufunguo ni ile revelation, ni ule ufunuo, ndio ufunguo wako. Kwa hiyo usipokuwa na ufunuo bado haujaushika ufunguo. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja atembee kwenye revelation juu ya changamoto anayoipitia. Hivi wewe unafika unashangaa mpaka saa 6 hujauza kwenye biashara yako. There must be revelation. Lazima kuwa kuna revelation, ufunuo wa kukufunulia ufanye nini ili uweze kupenya hapo. Nataka Mungu akupe roho ya ufunuo. Nataka Mungu akupe roho ya ufunuo. Usitembee kama Mkristo wa kawaida, utembee kama Mkristo anayetembea kwenye ufunuo. Na ninakuhakikishia jambo lako ni dogo sana, linahitaji ufunuo. Ufunuo ndio unaoweza ukafanya jambo liwe kubwa ama liwe dogo. Ufunuo ndio unaoweza ukafanya jambo lichomoke saa ngapi. Uhuru wako upo kwenye revelation, uko kwenye ufunuo juu ya jambo unaolipitia. Nataka niombe juu yako siku ya leo, halafu Mungu akaonyeshe ufunuo. Ufanye nini? Unaweza ukawa unaumwaumwa sana. Yaani wewe ni mtu wa kuumwaumwa. Leo umeamka mara hapa, kesho umeamka mara pale. Mchungaji naomba niombee leo kiuno, kesho mchungaji naomba niombee tumbo, sijui nimefanya nini. Mchungaji naomba niombee kichwa kimefanya nini. Hao magonjwa yanaenda na hamahama hapo. Unahitaji ufunuo. Changamoto hiyo inasababishwa na nini? The revelation of what to do ili uweze kuondokana kabisa. Ishu ya magonjwa iweze kuondokana kabisa. Hivi changamoto yako wewe inasababishwa na nini? Mwingine changamoto yake inaweza kuwa ni dhambi anayoifanya kila mara kwa mara. Mwingine changamoto yake inaweza kuwa ni shida kwenye uchumi, kwenye familia, ndio maana inaleta magonjwa mara kwa mara. Mwingine inawezekana akawa ni tatizo la kuto kumtolea Mungu, kwa hiyo Mungu hakemei alai. Kwa hiyo kupitia magonjwa muda wote anakuwa anakesha hospitali, anapoteza hela hospitali, anapoteza muda hospitali kwa sababu hatoi fungu la kumi. Kwa hiyo Mungu hayupo mtu wa kumkemea alai. Lakini yamkini mwingine unaumwa umwa ni kwa sababu ya hali fulani hivi ya kutokusimama kiroho. Kuna mwingine unaumwa kwa sababu ya hali fulani hivi ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu mbali mbali. Unachohitaji ni ufunuo ili ujue ufanye nini kwa wakati gani na kwa muda gani. Je, Mungu anakuambia ufunge ama uombe ama ukae vizuri na Mungu? Kuna mambo mengine unaweza kuwa unatakiwa kufanya, kutoa sadaka, wewe unaenda kufunga. Wapo unasema mbona nimefunga sana lakini sipokee uponyaji. Kumbe wewe ulitakiwa utoe sadaka. Yamkini kuna vitu vingine ulitakiwa ufunge, wewe umekazana kutoa sadaka. Mbona usifanikiwe? Funga. Kuna vingine yamkini ulitakiwa usimame kiroho, wewe umekazana kwenda kutoa. Yaani kuna lazima kila kitu upate revelation, ujue unafanya nini kwa wakati gani, kwa namna gani na iwaje. Ndio hapo utatembea kwenye maisha ya ushindi. Na hapo ndipo malango yakitaka kufunguka yanakutana na revelation, yanakutana na ufunuo. Kwa hiyo malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa just because of the revelation na ufunuo ule ambao kanisa litakuwa limeushikilia. Nataka twende tuombe sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya nguvu yako ambayo umeiachilia asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja, e Bwana, ambaye amesikia na kujiambatanisha katika maombi haya, e Mfalme wa amani. Baba, ninaomba neema yako imfunike mtumishi wako huyu na akatembee katika ufunuo wiki nzima hii, e Bwana, akatembee kwenye neema isiyo ya kawaida, akafunuliwe katika ulimwengu wa roho kila jambo analolipitia na kila hali impasayo kuifanya ili aweze kupitia ushindi katika jina la Yesu. Ninatamka rehema na neema juu ya maisha haya. Ninaomba nguvu ya roho ya ufunuo ikadhihirike, uweza wako Roho wa Bwana na nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndio anayefunua mambo yote ndani ya ulimwengu wa roho. Baba, ninaomba nguvu zako Roho wa Bwana zikatembee ndani ya maisha ya mtumishi wako huyu, wiki nzima hii ikawe ya baraka na kuinuliwa. Ninatamka milango iliyo wazi katika jina la Yesu. Ninatamka baraka za kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninatamka kibali katika kazi ya mikono yake. Ninatamka neema katika kazi yake, e Bwana. Ninatamka baraka katika familia yake. Ninatamka kuinuliwa kwake. Ninatamka uzima kwa anayeumwa kwa jina la Yesu. Kila magonjwa na yasambaratisha kwa moto wakati huu kwa jina la Yesu. Ninaita moto katika jina la Yesu. Ninasambaratisha magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako, na siku nzima ya leo ikawe ni siku ya ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.